Winnie,
Ndio.
naomba ushirikiano wako wa kufanya mpango ni mpajue kwa wale vijana.
Kaka, hiyo itakuwa ngumu. Kwa sababu mimi yule Ngoma ni mpenzi wangu. Alafu pia wewe ukienda kuwatuma vijana wale, yani wale majambazi, waende wakavamie pale, wakija kuuawa itakuwaje?
Wadogo, mambo vipi?
Poa.
Bwana, hivi unapafahamu wanapoishi washikaji fulani hivi, mmoja anaitwa Tomato, mwingine anaitwa Ngoma.
Ah, siwajui.
Hawezi kuuawa. Nitakachokifanya vijana kwenda kuchukua lile jiwe na kulileta kwangu.
Hapana kaka, mimi siwezi. Kwa sababu wale watoto mimi hawajawahi kunikosea chochote na hawajawahi kunifanyia chochote kile kibaya. Mimi siwezi yani. Siwezi kabisa yani.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe sawa, pamoja na familia nzima. Kwanza ule mzigo sawa, una thamani zaidi ya milioni 700. Sawa. Kwa ule mzigo tukishaupata tutakuwa umaskini tumeshauaga.
Ah, kaka mimi siwezi. Hata kama tutakuwa matajiri kiasi gani, lakini mimi siwezi.
Hakuna shida. Hebu shika.
Sasa kaka, unaniahidi kabisa kwamba hawezi kuzurika na chochote?
Ndio.
Kweli?
Humu ndani mpishi ni nani?
Mimi.
Ni wewe. Sawa. Kwa hiyo akiuawa yule au akiuawa wale vijana, una haki ya kuniwekea sumu katika chakula.
Mambo vipi?
Safi bro kaka.
Kitu.
Fresh.
Bwana, kuna washikaji na waulizia na shida nao, ila nimeelekezwa nakaa maeneo haya hapa.
Majina yao unawapata?
Mmoja anaitwa Tomato, mwingine anaitwa Ngoma.
Ablo mimi siwafahamu.
Nawajua.
Wanakaa wapi?
Samahani kwa kusimamisha.
Bila samani.
Hivi umeolewa?
Sijaolewa, kwa nini?
Kuna rafiki yangu anaitwa Dibe. Yeye anatafuta mchumba. Na mimi kwa kukuona kwangu, kuangalia kwangu, naamini utakuwa shemeji yangu wa halali.
Da, Peter, mpe pole sana swaiba wako. Kiukweli sipo tayari kuolewa. Mwambie aende kanisani. Kuna dada wengi kule ambao kila siku wanamuomba Mungu wapate wachumba kuwaoa. Kwa hiyo akienda kanisani hata kosa chaguo la moyo wake.
Nisikize dada Roza. Wanawake wapo wengi lakini tunaangalia tabia, ila kwa mimi hapa naamini utakuwa shemeji yangu.
Ngoja nikwambie, sasa hivi sitaki kuongelea lolote kuhusu mapenzi. Naomba tu niache.
Usiseme hivyo. Kwani mapenzi yamekufanya nini?
Umezingua.
Umezingua nini?
Huyo jamaa kapita umemtajia majina bro zetu pale.
Sasa wewe kumtajia kosa.
Kwani unamjua huyo?
Mtu sikauliza inabidi ambiwe.
Je, kama mtu mbaya unafuatilia bro zetu pale?
Hawezi kwa askari mtu wa kawaida kama sisi, kwani nasiambiwi kati mtu kauliza?
Hamna bwana.
Sikiliza mdogo wangu, acha mimi nikapumzike. Sitaki kutonesha vidonda vilivyopona. Kwa heri.
Kwa hiyo kwani ndo unauza shilingi ngapi?
3,000. 3,000. 5,000.
5,000. Nipunguzie bwana kidogo, nipunguzie nichukue kiatu hichi, naona kimenikaa vizuri.
Basi sikia. Patia 4,000 basi.
4,000. 4,000 angalau nitatoa. Halo. Ndiyo, Mr. Ngoma. Sitaweza kuingia ile ofisini kwa sababu zilizoko nje ya uwezo wangu.
Na kutumia ujumbe wa maelekezo. Sawa. Karibu. Bwana Ngoma, karibu. Karibu. Karibu.
Asante. Sasa siku nyingine kama unavuta sigara unatoka hata nje pale,
Nimekuelewa.
sababu chumba ni kidogo. Sasa moshi unazidi kuletea tabu.
Sasa tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza kwenye ile darasa lililopita. Vitu ni vile vile. Karibu.
Asante zote zangu, chukua moja wewe.
Bye.
Una masiara na utoto mwingi wewe.
Ndo nielewa bana.
Kumbe. Ila nilikuwa natamani sana nijue historia yako ya mapenzi.
Historia yangu ya mapenzi. Ingekuwa ni vizuri kama na ungeanza kunisimulia kwako.
Bwana, mimi sina nimeanza kukuuliza, niambie kwanza ya kwako.
Kwamba nije sasa hivi da. Haya poa basi, kuna mahali nilipitia. Chap nakuja.
Vipi, mbona mambo ya kuja ya kuja?
Ndugu yangu huyo. Sasa anasema kuna issue fulani maana tunashughulikia. Bidi niende. Mimi nikuache, lakini tutawasiliana, sawa? Nikuache. Na kuhusu story yangu. Okay. Na kuhusu story yangu nitakusimulia kila kitu. Usijali sawa. Lakini na wewe nitahitaji story yako.
Sawa. Haya, kwa heri.